Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kamulat mahasinuhu falau ahda sana lilbadri inda tamamihi lam yukhsafi wa ala tafannuni alwasifina biwasfihi yafna zamanu wa fihima lam yusafi. Katika ibada iliyokuwa nzuri, ibada isiyokuwa na mfano, ni ibada ya kumswalia Bwana Mtume Muhammadin, ambayo Mtume mwenyewe Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, Mtume ndiye mkombozi wa nyanja mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiyo mtetezi wa mambo mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiyo wa kuwekwa mbele katika jambo lako ili ufike. Yule Alimamu Sulami ana maneno yake mazuri sana, alitueleza kuhusu swala ya Bwana Mtume Muhammadin, akatwambia amma salatu ala nabii fasiratun mardiyatun tumha biha al-athamu wa biha yanalu al-mar'u izza shafa'atin kulli salati ala an-nabiyyi mulaziman fasalatuhu laka junnatun wa salamu. Akasema swala ya Bwana Mtume Muhammadin, akasema fasiratun mardiyatun, ni utamaduni, ni desturi, ni ada, ni tabia, mardiyatun, yenye kuridhiwa, yenye kukubaliwa na kila mtu, yenye kupokelewa na kila mtu, yenye kupendwa na kila mtu, swala ya Bwana Mtume Muhammadin. Lakini usitoshe swala hiyo, tumha biha al-athamu, ndiyo hufutwa madhambi, hufutwa mikosi, hufutwa mazonge ya ajabu ajabu kwa swala ya Bwana Mtume Muhammadin. Ndiyo kiona mashekhe walitunga swala nyingi mno zinazoeleza namna gani utamswalia Bwana Mtume Muhammadin. Lakini huyu alimamu akaendelea akatuambia, wabiha yanalu almar'u izza shafa'atin, na kwa sababu tu ya swala ya Bwana Mtume Muhammadin, mtu akimswalia kweli, mtu akatoa muda wake, akaonyesha mahaba yake ya kumpenda Bwana Mtume Muhammadin kama hivi, kwa sababu mahaba huwa hayana tafsiri isipokuwa ni kwa vitendo. Ukakaukalia kule unajifungia kwamba wewe wapenda, hakuna, mpaka uonyeshe. Ukionyesha ndiyo kweli watu wataamini kweli wampenda. Sasa na sisi Bwana Mtume Muhammadin, mapenzi yetu ni kuacha vitu vyetu vyote tukaja hapa, lengo kumswalia Bwana Mtume Muhammadin. Na hii ndo tafsiri ya kupenda. Sikwambii wenye kupenda wale wengine, na wenyewe hufanya hivyo, lakini wakupendwa hakika ni Bwana Mtume Muhammadin. Kingine huwa mtu anaweza kukivumilia ndugu zanguni, lakini mahaba hayawezi. Ndio maana tukaja hapa. Mambo mengine huwa wewe waweza kujizuia nayo. Kuna kisa kimoja katika zama za Nabii Musa alayhi salam, alikuwa na wanafunzi wake kando kando mwa bahari. Akatoka mama kule anataka kujitosa baharini. Nabii Musa alayhi salam akawaambia wale wanafunzi wake, kamuulizeni ana nini yule. Wale mabwana wakenda, mbona anataka kujitosa baharini, kuna nini? Mimi nimefiliwa na mwanangu, sasa naona bora tu na mimi niondoke. Wakamfikisha habari Nabii Musa, bwana anasema huyu kafiliwa na mwanae, hivyo naye anaona bora naye uhai aukose. Nabii Musa akasema muongo huyo, hawezi, tuendeleeni. Na kweli alivyotaka, naona ile mipapa inatembea, anasema maisha matamu, ikiwa mwana Mwenyezi Mungu ataniruzuku nitampata mwingine. Akarudi zake.
Amekaa, akapita mwingine kijana barobaro akapita, na yeye anataka kujitosa kule. Nabii Musa akauliza alayhi salamu, yule ana nini yule? Hebu kamuulizeni. Kwenda sema, bana mimi na ashki bana. Junintu bilaila wa hiya majnunatun bighairina. Mi bwana nimetiwa wazimu kwa Laila, lakini na Laila mwenyewe na yeye amekuwa ni mwenda wazimu kwa mwingine, mimi hantaki. Sasa naona bora uhai ni ukose mimi nijimalize. Wakampelekea habari Nabii Musa, bwana huyu bwana anataka kujitosa kisa na sababu kakataliwa. Nabii Musa akasema mtieni kamba, atajimaliza kweli huyu. Mahaba hayana mchezo, atajimaliza, mtieni kamba. Sasa kingine utaweza kufanya utani, lakini kwenye kupenda hakuna mchezo. Ndio maana utaona wote hapa tumevutwa na mahaba ya Bwana Mtume Muhammadin. Tumeacha kila chetu, tumekuja hapa. Lengo nini? Tabibul qulub, tabibu wa nyoyo zetu ni Bwana Mtume Muhammadin. Wa biha yanalu almar'u izza shafa'atin, kwa sababu ya swala ya Bwana Mtume Muhammadin mtu atapata shufaa iliyokuwa bora, utetezi, uombezi uliokuwa bora kwa sababu ya swala ya Bwana Mtume Muhammadin. Lakini pia utapata hadhi, utapata heshima, utapata karama, utapata utukufu kwa sababu ya swala ya Bwana Mtume Muhammadin. Kulli salati ala nabiyyi mulaziman. Ikiwa hivyo wewe sasa kuwa kwa sababu ya swala ya Bwana Mtume Muhammadin ni mwenye kulazimiana mno, ni mwenye kudumiana mno, ni mwenye kufanya juhudi zako mno kumswalia Bwana Mtume Muhammadin. Kwa sababu gani? Akasema fasalatuhu laka junnatun wa salamu, swala ya Bwana Mtume Muhammadin kwako ndiyo kinga, kwako ndiyo ruqya, hiyo ndo zunguo mnaita, kwako ndo kuondosha mazonge. Swala ya Mtume kwako ndiyo amani, swala ya Mtume kwako ndio kutengeneza kazi, swala ya Mtume kwako ndo kurekebisha matatizo, swala ya Mtume kwako ndo kuleta upendo, swala ya Mtume kwako ndo kuleta rehma, swala ya Mtume kwako ndo kuleta huruma. Allahumma salli. Fasalatuhu laka junnatun wa salamu, swala ya Mtume kwako ndiyo kinga, ndiyo ngao, ndiyo amani. Ukitaka uyajue haya, muangalie Sayyiduna Ubay bin Ka'bi radhiyallahu anhu. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaelezea Sayyidina Ubay, anasema ilipokuwa ikiondoka au ikibakia theluthi ya usiku, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema udhkurullah, udhkurullah, mtajeni Mwenyezi Mungu, mtajeni Mwenyezi Mungu. Akisema hivyo udhkurullah, mtajeni Mwenyezi Mungu. Shukran. Asema jaati arrajifa tatba'uha arradifa, asema Mtume limekuja parapanda lafuatiwa na parapanda. Jaa almautu bima fihi, kimekuja kifo na yaliyomo ndani yake. Jamani, jiandalieni. Mtume akiyasema hayo, Sayyiduna Ubay bin Ka'bi akayasikia maneno ya Bwana Mtume Muhammadin, akamwendea akamwambia, ya Rasulullah, inni ukthiru salata alayka fakam aj'alu laka min salati. Amwambia, ya Rasulullah, hakika yangu mimi nafanya wingi mno, ni mpenzi mno, ni mshabiki mno wa kukuswalia wewe, mimi ni mwanachama mno wa kukuswalia wewe Bwana Mtume. Sasa nikuswalie mara ngapi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma shi'ta, niswalie utakavyo, niswalie utakavyo. Yule bwana akapata hamu, oh, kumbe swala ya Bwana Mtume. Na hapa aliposema inni ukthiru salata, manake huyu bwana yeye alikuwa na tabia ya kumuomba dua sana Mola wake na kuomba mambo yake. Ukaka mtaja Mwenyezi Mungu sana, kisha akaomba mambo yake. Akaona, na je, nikipachika swala ya Bwana Mtume Muhammadin itakuwa vipi? Bwana Mtume akamwambia niswalie utakavyo. Akauliza baada ya kuambiwa hivyo, akauliza Saidina Ubay akasema, arrubua Ya Rasulullah, katika maombi yangu nitakayoomba theluthi tatu nijiombee mimi, halafu theluthi moja yani robo katika dua yangu ndo nikuswalie wewe. Bwana Mtume akamwambia mashita, niswalie utakavyo, wa inzita fahuwa khairul laka, ukiongeza kuniswalia mimi hiyo ni bora zaidi kwako. Sayyiduna Ubay, watu wa lugha wanasema akazidi kumtia tashwiq. Kuna maneno ukielezwa wewe huwa yanakupa shauku, hata kama ni mambo ambayo kwamba hayafai, pia huwa wanatiana shauki watu. Allahumma salli wa sallam alayhi. Bwana, una habari bwana? Akikwambia hivyo mtu wewe lazima utashtuka. Ah, kuna nini bwana? Kumbe jambo lenyewe akwambia nimemuona nzi yuko katika kikombe, lakini kakutia shauku. Basi huyu bwana kapata hamu, akamuuliza tena, anisfa ya Rasulullah, katika maombi yangu nikuswalie nusu, yani nusu nijiombee, nusu nikuswalie wewe. Bwana Mtume akamwambia mashita wa inzita fahuwa khairul laka, niswalie utakavyo, lakini ukizidisha ni bora. Akamuuliza tena, ya Rasulullah, fathuluthaini, je nikikuswalia theluthi mbili, yani theluthi moja tu ndo nijiombee dua mimi, halafu theluthi nikuswalie wewe Bwana Mtume Muhammadi. Akamwambia mashita wa inzita fahuwa khairul laka. Allahumma salli. Sikiliza Mtume anavyomweleza huyu bwana, anamwambia wewe dua zako zote hazina lolote ila kuniswalia mimi niswalie utakavyo, na ikiwa utapoteza muda wako wote kuniswalia mimi ni bora. Jawabu ilikuwaje? Bwana akasema idhan aj'alu salati laka kullahu, ikiwa ni hivyo ya Rasulullah, mimi sasa siombi tena kingine, mimi nitakuwa nikukutakia rehma wewe tu.
Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli salli. Kumtakia rehma Bwana Mtume. Basi ilitoka jawabu lipi kwa Bwana Mtume? Mtume akamwambia idhan tukfa hammaka wa yughfaru dhambuka wa tuqu au wa yuqda dainuka. Alimwambia ikiwa utafanya hivyo, yani kwamba utakuwa wewe muda wote nikutakia rehma na amani mimi, tukfa dhambaka, utatoshwa, utafutiwa, utaondoshewa dhambi lako kwa sababu ya swala ya Bwana Mtume Muhammadi. Na ukiwasoma masahaba ndo walisema hivyo. Ukimsoma Sayyiduna Abu Bakar ni Siddiq, katika maneno yake anasema kwamba as-salatu ala nabii, swala ya Bwana Mtume Muhammadin, asema amhaqu lil khataya min alma'i linnari, swala ya Bwana Mtume Muhammadin ni yenye kufuta mno makosa, inafuta mno madhambi kulikoni maji kuuzima moto. Allah, ndo swala ya Bwana Mtume hiyo. Hivyo basi Bwana Mtume akamwambia wewe tukfa hammaka, kwanza utatoshwa na hamu zako, yani kwamba kazi zikiwa mbaya mswalie Mtume, ikiwa mambo hayaendi vizuri mswalie Mtume, ikiwa unapeleka proposal za kuomba kazi zinakataliwa mswalie Mtume, ikiwa unaona kwamba mambo duniani hayawi mazuri mswalie Mtume tu wewe, mambo yatakuwa. Allah, mswalie Mtume tu. Kisha ndo akamwambia nini? Wayughfaru dhambuka, na dhambi lako litafutwa bwana. Duniani ukiishi hauna dhambi wewe unakuwa ni nuru, huna dhambi kabisa wewe. Dua yako kwanza inakubaliwa pale pale. Hakuna kitu kizuri duniani kama kuishi wewe huna dhambi. Ndio tumekuja hapa kwa sababu ya swala ya Bwana Mtume Muhammadin. Mwenyezi Mungu atutakase. Kitu kizuri wewe huna dhambi, maanake huna kabuli tu. Ukiomba uliombalo utapewa. Ndio yule bwana mmoja aliwaambia wanafunzi wake, akawauliza, hivi wewe lau malaika amekuja akakwambia omba jambo hili moja tu nitakupa hapo hapo usizidishe, utaomba nini? Moja tu. Yaani ndio malaika akakutokea wewe, na malaika wao wanaonekana. Wale masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikionana na malaika wakiwapa mikono wakiwasalimia. Pengine utaona ajabu wewe, lakini walikuwa hivyo. Mmoja wao ni Saidina Imran bin Hussein. Saidina Imran bin Hussein huyu alikuwa malaika anawaona na anasalimiana nao kwa mikono.
Lakini alikuwa kaonjwa tu, Mwenyezi Mungu alikuwa kamonja na mtihani wa bawasiri na nini, alikuwa anatokwa na damu. Damu zinatoka nyingi, haezi kwenda katika majlisi ya Bwana Mtume Muhammadin mpaka hubebwa saa nyingine abebwe, halafu akifika pale afunikwe na nguo katika majlisi ya Mtume ndo amsikilize. Huyu bwana akawa anaumia, mimi kila siku kubebwa kupelekwa kwa Mtume ya Rasulullah, kila siku wenzangu wanakwenda katika jihadi, wanakwenda katika nini, mimi wakubebwa. Ile hali ikamchosha, ikamchosha ile hali, akamwendea Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulullah, niombee dua hii hali niondokee. Mtu akamwambia, unataka nikuombee dua maradhi yaondoke? Haya, Mtume akanyanyua mikono, yule bwana yale maradhi yakakatika pale pale, akaondoka mwenyewe farhan masrur, akaondoka mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani kule, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akarudi analia mbele ya Bwana Mtume Muhammadi, amwambia, ya Rasulullah, mimi nilikuwa na hali yangu mbaya hii, lakini malaika nilikuwa nawaona, nasalimiana nao na wananipa mikono, sasa siwaoni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu akamwambia, ya Imran, hadha bidhaka, hili ni badala ya hilo. Unataka kuona malaika, unataka malaika kusalimie, thubutu katika hali yako, dumu katika tabu zako, utawaona malaika. Akamwambia, ikiwa hali ni hiyo ya Rasulullah, niombee dua maradhi yangu yarudi, nimekosa ladha kuona malaika, nimekosa kuona malaika mimi, sioni raha tena, sioni raha mimi. Akaombewa dua yule bwana, maradhi yakarudi, lakini akawa anaona malaika anapeana nao mikono. Sasa malaika na wewe ndo akakutokea mmoja tu akwambie, bwana, omba jambo moja, utaomba nini wewe? Moja tu. Anakwambia jambo moja tu nikupe, moja tu. Kwa sasa ni senti, ni pesa. Utasema bwana, nitengenezee mlima wa dhahabu nikateke pesa, ndio utakachoomba. Sema nimechoka kupiga mizinga, sasa nitengenezee tu ile nateka mwenyewe hapo. Mwingine anasema mimi ndio ananipe gari tu, mimi nataka gari mtaani tunasumbuka sana, nipe gari. Kila mmoja. Na wanafunzi walijibu hivyo kumjibu shekhe lao. Shekhe akamwambia, nyie hamjui kuomba. Amekuja mtu anakwambia hivyo malaika, mwambie tu nataka kabuli mimi, nikubaliwe maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu basi. Ukikubaliwa, ukiomba pesa zitakuja, ukiomba gari litakuja, ukiomba nyumba zitakuja zote, upate kabuli. Sasa kwa sababu ya swala ya Bwana Mtume Muhammadin, wa yughfaru dhambuka, na dhambi yako itafutwa. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammadin. Hivyo ndugu zanguni, hapa tumekusanyika kwa sababu ya swala ya Bwana Mtume, tunatengekewa mambo. Labda swali tutakalojiuliza, mbona tunamswalia sana na mambo hayaendi? Inatakiwa tujiulize tunakosea wapi? Kwa lugha sasa, tunafeli wapi? Ndio swali la kujiuliza. Watu wa tasawuf wanasema hivi katika maneno yao, wanasema siri ya wilaya, siri ya kwamba wewe uwe karibu na Mwenyezi Mungu, lazima utengeneze dhana yako nzuri kwa kila Muislamu. Siri ya kwanza ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, wewe utakapoona Muislamu ni huyu, basi moyo wako dhana yake iwe nzuri kwako, kwamba huyu bila shaka ananishinda, huyu ni mja wa Mwenyezi Mungu, huyu kafanya ibada kuniliko mimi, huyu bwana ananishinda. Dhana yako iwe nzuri kwa huyu bwana. Siri ya wilaya kwanza ni hiyo. Yaani utakapokuja hapa wewe lazima antuhsina dhannaka bilhadirin. Allahumma salli sallam. Barakallahu fik. Dhanna yako iwe nzuri kwa wenye kuhudhuria wote. Hapo ndo siri wilaya. Ukiomba dua hapo shekhe inakwenda. Na ndo Mtume anavyotuambia dhunnu bil mu'minina khairan. Na ameleta kwa tankiri mwenyewe. Sina haja kueleza tankiri na kazi gani. Wadhanieni waumini kheri. Utapomwona muumini popote, mdhanie kheri, wema. Mdhanie kheri. Maneno haya ukitaka uyajue uzuri wake, faida yake, msome bwana mmoja katika zama za Banu Israila, yule alotiania kwamba La atasaddaqanna al-laila au la usaddiqanna al-laila. Kuna bwana mmoja katika watu wema waliotangulia alitia nia hivyo kwamba mimi bwana usiku wa leo nitatoa sadaka, nitatoa sadaka. Dhana nzuri jamani, tuangalie. Basi akatoka huyu bwana na pesa yake, anasema fawadaaha ala yadi sariqin, toka akamkuta mtu kichochoroni pale kakaa. Ingekuwa ni kinasie ingesema inna lillahi wa inna, wakabaja wantasalimika mimi. Lakini huyu bwana akenda akamkuta mtu na stuli yake kichochoroni, akasema huyu ana shida huyu. Barakallahu fika, barakallahu fika. Akasema huyu ana shida, hakukaa hapa isipokuwa nini, njaa inamsumbua huyu. Akamtwanga donge donge bwana. Asubuhi watu barazani kama kawaida kwenye kahawa, bwana mna habari eh? Usiku wa leo tusudika ala sariqi, leo kapewa sadaka mwizi. Asubuhi wewe ni hivyo, asubuhi wewe ni hivyo, wewe tenda jambo tu, na kibaya zaidi siku hizi hata ndani mwako atazungumza kwenye kahawa kule ndani mwako, sikia Allah kamdunda Haya, akasema lakini akatia nia hivyo, shukrani. Asema la usaddiqanna al-laila, akatia nia hivyo, leo pia nitatoa sadaka. Ukatika moyo, ingekuwa sisi wa leo sema basi ndo tunawajua na kanzu zile wanatupiga tu hawa. Akatoka, alipotoka akamkuta mama mmoja kakaa nje pale na jamvi lake katandika mwenyewe, kakaa safi. Akasema huyu kukaa hapa isipokuwa shida ndio imemleta huyu. Akatoa donge akampa. Watu kama kawaida, fa asbahu yatahaddathuna tusaddiqa lailata ala zania. Asubuhi wa jamaa story kama kawaida, leo mna habari? Haya, leo mkubwa zaidi. Bwana mwanamke mchafu leo kapewa pesa sadaka. Kina sisi hao jamani, hata walimu hatuonekani, aenda kupewa mtu wa vile. Inna lillahi wa inna ilaihi, dunia imekwisha. Yaani naachwa mimi kabisa, mimi najulikana, niko msikitini siku zote. Watu wanaanza kutiwa motoni hivyo. Yule bwana habari zikamfikia, akasema Allahumma laka shukuru ala zania, Mola shukurani zako, kumbe sadaka ni matatizo vile kwa mtu yule. Hasa hakufa moyo huyu bwana, akasema usiku nimetoa imekuwa ni hivyo, sasa nitatoa mchana. Akatafuta kwa upe sokoni, akamwona mtu kavaa nguo za kuchanika chanika, darueshi si darueshi, haeleweki. Akamjua huyu bila shaka ndiye huyu, akampiga donge. Watu kama kawaida zikaenea habari, mna habari tajiri kapewa sadaka. Watu sadaka tajiri, ambiwa tajiri kapewa. Yule bwana basi akasema Allahumma laka alhamdu washukuru ala sariqi wa ala zania wa ala alghani. Mwenyezi Mungu shukurani zako na kushukuru, kupewa sadaka mwizi, mwanamke mchafu, tajiri kupewa, zote mimi nashukuru alhamdulillah. Angalia, angalia dhana hizi. Mwisho yule bwana alipokwenda kulala, fautia au fautia, akajiliwa usiku, faqila lahu, akaambiwa wewe umempa yule bwana, alikuwa mwizi. Ni kweli alikuwa ni mwizi, lakini kwa sababu ya wewe kumpa katubia. Kasema mimi nimekuwa ni mwizi na kaba mpaka watu wananiogopa, wananifuata wenyewe, kuanzia leo basi. Yeye alifikiri kwamba watu sasa wanamuogopa mno, washamjua sasa, bora wasalimishe kabla yeye hajaanza shughuli yake. Sema kuanzia leo mimi wizi basi. Basi. Allahumma salli sallam alayhi. Na yule mwanamke uliompa vile ni yeye, watu hawataki kufanya nusura. Sasa sijui kwa sababu ya wake zao hawataki, mpaka amekuwa mchafu vile kwa sababu hana chakula, lakini mida umempa wewe, kafungua mtaji wake, anafanya kazi zake, kaachana na ile kazi. Na yule uliyompa kule, shukran, barakallahu fikum. Na yule uliyompa kule tajiri alikuwa hataki kujulikana. Kuna watu matajiri wakavu kweli, anavaa nguo zinamshinda hata mkulima wa kijijini kule, yuko mjini yeye. Lakini ana magorofa huyo, ana majumba ya kufa mtu, lakini mkavu. Ukimwona kainamisha shingo, subhanallah, la ilaha illallah, si siku itaendaje? Ukienda kumwomba na kutajia matatizo 100, wewe mwenyewe unampa pole, unaondoka, unasema mimi nina nafuu. Yule kwa sababu yako, na yeye kaanza kutoa, amesema tena hivi, mimi nimekuwa najificha utajiri wangu mpaka watu wananijua ni maskini wakufa wananipa, kuanzia leo nitatoa. Dhanieni waumini kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Swalieni.
Muhammad.